Kwa nini haukui? Kwa nini kila mara unaanguka? Unaanguka kibiashara, unaanguka kisiasa, unaanguka kihuduma, unaanguka kiuchumi, unaanguka kifedha, unaanguka kimahusiano, unaanguka kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa nini haukui? Lakini badala yake pengine unazidi kushuka kiwango cha yale tuliyotarajia kukua na kufikia malengo. Biblia inasema Samson hakumwambia baba yake na mama yake juu ya kuua simba wala juu ya ile asali. Lakini pia Samson alikuwa anaishi kwenye siri ya nywele zake. Siku aliposema ndio siku alipoanguka na ni siku alipopotea, akapoteza sight kwa kutobolewa macho. Sasa sheria ya asili katika ukuaji ni silence, growing silence, growing silence. Yaani sheria ya vitu vyote vinavyokuwa, yaani mbegu, miti, hata miti mikubwa inayopasuliwa tani za mbao haikuwagi ikiwa inapiga kelele, inakuwa taratibu. Maprofesa, watu wenye akili wanaozaliwa, walioko ndani ya tumbo la mama, watoto walioko ndani ya tumbo la mama, growing silence, wanakuwa taratibu bila kupiga kelele. Kelele yoyote unayoweza kupiga kwenye maisha yako ni dalili kubwa ya maanguko na kuanguka. Sasa namna gani unaweza kulelea dream, ndoto, maono, kipawa, karama, huduma na uka grow up, ukakua? Unawezaje kukua katika ndoto na maono yako na vitu ambavyo umevipanga katika maisha yako viweze kutokea? Ni siri hiyo ya sheria ya asili ya kwamba vitu vyote duniani vinavyostawi, vinavyokuwa, iwe ni miti na mimea na wanyama, hivi vitu vinakuwa silence, silently, yani growing silence, growing in silence, growing in silence. Kukua kokote kule ni kwa kimya. Sasa mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nimekuwa na discipline, kwa sababu kuna aina nyingi za discipline, lakini moja ya discipline ya kukua ni kunyamaza na mambo yako, kutulia na mambo yako. Na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi najitahidi kuwa na discipline na nimekuwa na discipline na nimepita kwenye darasa la discipline la ukuaji, kwamba unataka ku grow up economically, financially, spiritually, physically, politically, hivyo kwenye taaluma, lakini lazima uwe na utulivu na kunyamaza na kutulia na mambo yako. Si kila mtu anapaswa kujua kile unachokifanya kwenye maisha yako. Akaniambia nimepita kwenye darasa hilo la nidhamu ya ukuaji na huwa siongeagi kwa sababu ninajua, na mwalimu wangu alinifundisha, mentor wangu amenimenta katika kutulia na nimejitahidi kutulia. Nikamuuliza swali moja, unaweza ukajitahidi sana wewe kuwa na discipline kabisa uongeagi, lakini una Delila. Una Delila. Delila anaweza akawa ni mtu wa karibu na wewe sana, yani wa jirani. Anaweza hata akawa mume, akawa mke kabisa, anaweza akawa mtoto, anaweza akawa rafiki wa karibu. Wewe una discipline ya kunyamaza, lakini huwa si unamhadisiaga? Kumbe ile unayohadisia ni loud speaker na amplifier. Ni loud speaker na amplifier. Na baadaye kabisa nilipomwambia hivyo, akaniambia sasa nimegundua Delila wangu ni nani, ambaye yuko karibu na mimi. Samson alikuwa na discipline ya kunyamaza, akijua nguvu yake, nguvu kuu alionayo na nguvu aliyojaliwa kwenye maisha yake ni nywele. Lakini Delila alizunguka naye. Niambie asili ya nguvu zako. Niambie asili ya nguvu zako. Na mimi nataka asubuhi ya leo uangalie watu wanaokuzunguka. Mimi naweza nikawa nakazanaga hapa kukueleza kila siku, just keep quiet, Tulia, nyamaza, jitahidi kunyamaza na mambo yako, lakini wale uliowakaribisha katika maisha yao, akina Delila, na wengine hawajakaribishwa, wamejikaribisha. Mind you, wamejikaribisha, wanazunguka na wewe, lakini wanachokitafuta ni kupata asili ya nguvu yako. Ni nini unachokifanya? Na kwa sababu binadamu ameumbika katika angalao maono yako pia yana stress, ndoto zako pia zina stress, na namna ya kupata relief ni kujaribu kutoka. Unajua leo nimeenda nimekuta mafundi wameniibia simenti mifuko 300 yote na nondo wameondoka nayo. Sijui nimeenda nimekuta fundi aliharibu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Wakati mwingine unataka kuexpress, unataka kutalk, unataka kuzungumza, unataka kueleza hisia za ndani ili upate relief. Kumbe ni Delila. Akiondoka hapo ameenda kwa Wafilisti. Anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Ni makosa ya watu wengi sana wenye vision, wenye mpango kwenye maisha yao. Mpango wa kisiasa, unaanza kuaga kila mtu. Na sasa tunaenda kwenye uchaguzi kesho kutwa. Kwa hiyo umeshaanza kuaga kila mtu. Sasa na mpango huu, sasa na mpango huu, sasa na mpango huu. Kumbe wengine washaenda, akina Delila walishatangulia saa nyingi. Washaenda kukutafutia Wafilisti na wanakutoboa macho. Sina mashaka kuna wakati Mungu anatupa rehema ya nywele kuota tena, ukapata nguvu tena katika dream yako, lakini utakuwa na nguvu yenye ulemavu. Samsoni nywele ziliota kweli, na alipapasa nguzo, akazivunja nguzo za hekalu kabisa, kwa sababu zile nywele zilikuwa silently, zilikuwa kimya kimya, na zilipokuwa hata wale Wafilisti hawakujua kama nywele za Samsoni zimeshakuwa, lakini hakuwa na sight. Kwa hiyo tunasema juu ya dream accident, ndoto, ajali ya ndoto ambazo tunazipata kwenye maisha ya kwetu. Kuna nguvu kubwa ambayo ungeweza kuwa nayo kama ukukutana na Delila aliyesababisha na kuinjinia vision yako ikawa destroyed. Au na tunaposema macho ya Samsoni yalitobolewa ni kudestroy ile vision, ule muono, ile nguvu ya kuona. Kwa hiyo ilifika mahali kweli nywele ziliota, nguvu ilimrudia, alizivunja nguzo za hekalu zikaanguka, na yeye akafa na Wafilisti. Kufa pamoja na Wafilisti, it is okay, lakini hakuwa tena na vision, hakuwa tena na macho, hakuwa hata anaona. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alikuwa na stress, akafa. Ndio yale tunasema unaweza ukaeleza vitu vyako vikakuletea stress na ukajikuta umeshabeba na magonjwa ya mauti. Ni kweli dream yako unajaribu kuisogeza, lakini tayari umeshabeba magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa mengi, lakini ni kwa sababu wakati mwingine ulikuwa na Delila kwenye maisha ya kwako. Kwa yule ndugu yangu nikamwambia nieleze, akanambia mimi nina rafiki yangu mchungaji, tumetoka mbali, lakini najiuliza hivi ni kwa nini huwa ananipekua namna hii? Alafu ni yeye tu namuelezaga jambo langu, ile anakwendaga kulikuta liko stendi, sijui nimefikaje. Nikamwambia ehe, unaye Delila kwenye maisha yako. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, uangalie Delila mpelelezi wa kila kitu ambacho ukiwa umefikiri unazungumza, una discipline kweli. Ninajua una discipline, na mimi nilipokufundisha adabu najua unayo, lakini problemu yako una Delila usiyemjua, na ana tabia ya kubeba hivyo vitu vya ile rumu ya mwisho ya moyo wako, anabeba, anatembea nayo kwenda kuelezea watu wengine. Na tumshukuru Mungu ni kwamba asubuhi ya leo umenisikia. Kabla hujatobolewa macho, naomba uache leo leo hapa unapotoa sadaka, unapoondoa miguu yako kwenye hili kanisa, uwe umebadilika kwa jina la Yesu. Na ya kwamba ujikonekti na sheria ya asili ya ukuaji. Yaani jikonekti, miti, mimea, wanyama na hata we mwenyewe ukikuaga haupigi kelele, ni kimya. Kwa hiyo nakuomba jitahidi na angalia sana ni nani Delila wako. Shida ni kujua nani Delila wako. Mimi kuna mama mmoja ananiambia, mchungaji, mimi nina mtu ambaye nikimwambia kitu changu ni wa karibu na mimi, Lakini nikishasema vimeishia hapo. Nataka nikuambie, ni lazima uone ni nani unamwambia nini na wapi. Ukitengeneza disiplini yako ya kunyamaza kimya, block na wengine hao maamplifier, maspika wanao speak up. Wewe umejitahidi kuwa na discipline, lakini unawakaribisha hawa, nakaribisha huyu, nakaribisha huyu. Akitoka anapiga kelele kama kelele ya kuku mtetea aliyetaka. Sasa watu wote, na kuna mambo mawili nataka nimalize katika speech yangu asubuhi ya leo. Kuna binadamu ambao hapa duniani wanaitwa ni uzao wa nyoka. Wana macho mawili, jicho moja ni mauti, jicho la pili ni uharibifu. Wana masikio mawili, sikio moja ni mauti, sikio jingine ni uharibifu. Wakiona jambo lako linaharibika ama linakufa, wakisikia jambo lako linaharibika ama linakufa. Ninakuomba ujiingize, ujisajili kwenye sheria ya asili ya ukuaji na kukua. Tunakuaga kimya kimya. Tumsifu Yesu Kristo. Growing in silent, growing in silence, growing in silence. Na Mungu awatunze na Mungu awaonekanie. Ninawatakia safari njema na siku njema na baraka za Bwana katika maisha yako. Nami ninakubariki growing in silence in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen.